Jina lako libarikiwe, jina lako jioni ya leo. Tunataka e Bwana useme nasi, sema nami mtumishi wako e Bwana kwa lugha nyepesi ya kueleweka, ukaseme na watumishi wako e Bwana, wape masikio ya kusikia, wape macho ya kuona e Bwana, katika jioni ya leo. Ninaachilia damu ya mwana kondoo Yesu inene mema katikati yetu Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu aliye hai. Leo ni siku yetu ya nne ya kuweko hapa kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya nne ya semina na tunashukuru Mungu anaendelea kutuhudumia hatua hadi hatua na neema hata neema. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu hata utukufu. Tuna ujumbe unaosema wokovu wa Mungu katika vita ya viti vya miungu. Tumekuwa hapo kwa wale ambao ndio siku ya kwanza leo kuja na wale ambao wanafuatilia YouTube. Tunawakaribisha katika siku tena nyingine ya kuwepo mbele za Bwana. Ungana nasi katika mafundisho haya na maombi. Kiungo chetu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, Ufunuo 2:13, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumekuwa na ujumbe tukitembea nao hatua hadi hatua, na nikusaidie hivi. Moja ya kusudi la ujumbe huu ni kutofautisha kiwango cha vita. Vita ya kiti cha miungu ni tofauti na vita ya mapepo. Tunapambana na mapepo katika ngazi tofauti tofauti. Ni mapepo yale, lakini yana nafasi tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye kiti cha enzi akaapo Shetani, ni vita ya kiwango cha juu tofauti na kupambana na mapepo. Kuna jeshi la mapepo, kuna wakuu wa giza, kuna watawala, alafu kuna falme. Kuna ufalme mmoja, lakini kuna falme zaidi ya moja. Tuliona tulipoangalia sana siku ya kwanza, tukaona Daniel alikuwa katika nchi ya Uajemi na maombi yake yalipozuiliwa siku 21, akaja malaika Mikaeli kumsaidia malaika Gabrieli, na alipokuja kumsaidia malaika akasema, nimemwacha Mikaeli na wafalme wa Uajemi. Kwa hiyo ile vita ilikuwa ni zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ufalme wa Uajemi uliunganisha falme zote kupambana kuzuia majibu ya maombi ya Danieli kwa siku 21. Ile siku anatiania aanze kuomba, mbinguni wamesikia na majibu yakatumwa saa hiyo hiyo, lakini majibu yalichelewa siku 21. Ilikuwa ni vita ya kupambana na kiti cha Uajemi ambacho kilisimikwa katika anga ili kuzuia maombi ya Danieli. Mungu asaidie sana. Sasa hatuna muda wa kutosha sana kuangalia kiti katika mbingu na kiti katika ardhi, tofauti yake ni nini, lakini tutaangalia zaidi kiti katika ardhi kwa sababu hatuna muda wa kutosha sana. Nimeanza kuona siku ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jaribu kukuwekea vitu vichache ambavyo vitakusaidia kuona kwa upya. Hata unapoingia vitani, uwe na uwezo wa kutofautisha kati ya pepo Na majini na miungu ikikaa kwenye madhabahu na ikikaa kwenye kiti, ikikaa kwenye kiti cha enzi ni serikali kamili, ina bunge, mawaziri na kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa vielewe. Tunaposema kiti, tafsiri nyepesi kabisa kabisa ni mfumo wa kiutawala unaomiliki eneo. Na tumeangalia sana kwa vipande vingi vingi vingi. Nisingetamani kukaa sana kwa sababu natamani tufike tunapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekumbuka kuja na ardhi ya kwao? Wapo wachache, asante. Yamekumbuka. Tulisema jana kwamba tutakuwa na maombi ya ardhi leo, na tumetamani tupate kuomba juu ya hilo. Tutaliangalia kwa ufupi sana, lakini muhimu sana kujua uhusiano wa kiti cha enzi na ardhi ya eneo ambapo kiti kinatawala. Kuna kiti kinasimikwa kwenye mbingu, lakini kuna kiti kinasimikwa juu ya nchi. Madhabahu zinajengwa kwenye ardhi. Ikisimikwa madhabahu kwenye ardhi, kwenye madhabahu kunakuwa na kiti, na madhabahu ikiwa na kiti, uwezo wa utendaji wa madhabahu unakuwa ni mkubwa, kwa sababu kiti kinaachilia mfumo wa maisha ambao ndani yake kuna utawala, kuna katiba na sheria ambazo zina budi zifanyiwe kazi na hilo eneo ambalo kiti kinatawala. Jana tumeona utendaji wa kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia. Hapana, jana tuliangalia utendaji wa kazi wa kiti cha miungu ndani ya familia, ukoo na kabila. Jana tuliangalia kwa mapana na tuliona vitu muhimu vya thamani sana, namna gani kiti kilitenda kazi katika siku za Daudi, na tumeona kile kiti cha miungu hakikuwa cha Daudi, na Daudi kilianza kuwekeza ndani ya Daudi ile siku mimba yake inatungwa. Tumesoma jana kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 5, sa mama yako alichukulia mimba hatiani na aliumbwa katika hali ya uovu. Na hii alipata kuijua mwishoni kabisa, katikati ya utumishi wake alianguka akazini, akaua mtu. Na alipokaa na Mungu kwa utulivu mkubwa, akampa picha Daudi, hii vita imetoka mbali. Na jana tukaangalia kile kiti kilianzia mbali, na tuliona Yuda alizini na kahaba, akijua kahaba, lakini alikuwa ni mkamwana, ni mke wa mwanaye aliyekufa, akazini naye akazaa mtoto. Alipo yule mtoto aliyezaliwa na yule mwanamke ndiye ambaye aliunganisha kizazi mpaka akatokea Daudi. Kwa hiyo kuna baba pale aliachiliwa. Sasa sijui kwamba ile baba ile mtoto alimuita nani yule baba, maana ni baba alafu ni babu. Sasa akienda kwa Yuda babu, babu anajua kwamba mimi sio babu yako, ni baba yako. Mungu asaidie sana. Na hivi vitu vipo na tumevikuta kwenye huduma na Morogoro hii hapa hapa karibu kabisa eneo la nafikiri kwa Chazi. Tulienda tulikutana huduma kama hiyo, tukamwona mama amekuja. Kwanza nilitiwa huduma na mtumishi mmoja ambaye, mtumishi, kuna huduma ngumu nimeletewa, lakini nimeshindwa, naona hii si mimi, nataka kitu cha kiroho. Kaniambia sawa, nikaleta naye mama, nikamkuta na mwanae amekaa, nasema huyo sio mwanangu, ni mjukuu. Na akasema huyu ni mjukuu, ni mtoto wa mwanangu, amezaa na mume wangu. Kaambia sawa mama, kesi ni nzuri, nataka sasa tuisikilize vizuri. Kaambia niletee, itakuja siku fulani, na wewe ulikuwepo kumbe, na wewe alikuwepo kwenye hiyo kesi. Kaambia niletee huyo mtoto nimuone kwanza.
Ni hakiki kwamba ndivyo ilivyo. Tukapanga siku ya maombi, kaja mama na binti yake na binti mwingine wa pili kama shahidi, binti mkubwa. Akasema, sababu aliniambia kwamba binti mkubwa aliniambia, mama, baba amenitaka kimapenzi na nimekataa, lakini nimeona kwamba mdogo wangu huu mchezo unaendelea. Kwa hiyo fuatilia ujue hapa neno una mke mwenzako. Mama alipata neema kwa ameokoka, kaenda kambana binti. Alipoona sema, ase ni kweli bwana. Ni kweli huu mchezo na kama miaka 5. Na mtoto aliyeko ni mtoto wa baba. Kwa hiyo ni mwanao. Ni mtoto wa mume wako. Kwa hiyo tukakutana nao, tukawahoji, akasema binti mkubwa akatoa ushahidi wake mambo yalivyokuwa, na binti akasema siku ya kwanza tulienda kukata kuni. Kwenye kukata kuni kule baba sasa akageuza mambo akanifanya mkewe. Na tokea hapo kawa sasa nikilala chumbani usiku ananyatia na kuja chumbani kwangu mpaka na mimba. Ivona kuna mimba, nikatafuta kumtegeshea bomu. Kaenda kwa kijana nikakutana naye kimwili, kaambia bwana, mzigo huu ni wa kwako. Lakini tafuta kufunika jibu, lakini kiukweli huyo mzigo ni wa baba. Na nimemkabidhi mama alee mtoto wa mume wake. Mimi naenda kuolewa. Mama akakabidhiwa mtoto wa mume wake alee. Ni kitu ambacho kipo tumekikuta kwa macho. Mungu asaidie sana. Kwa tunasoma vitu kwenye Biblia, lakini hivi vitu vimekuwepo kizazi na hata kizazi, hata sasa vipo na tumeviona mahali pengi kwa sura tofauti tofauti. Mungu asaidie sana. Na tuliangalia ile athari ilileta shida kwenye familia ya Daudi sana, na tuliona kwamba watoto wa Daudi, Daudi alichukua mke wa mtu akalala naye, na alipolala naye akapata mimba, akafunika mimba ikashindikana, akawa na kuwa akaua mumewe, akachukua mke akakaa naye. Kaja nabii akatoa nabii kwamba Bwana amefanya hivi, kwa hiyo kuanzia leo upanga utakuwepo nyumbani kwako na uovu utakuwepo. Binti akatamana na kaka yake, akambaka, akamtelekeza. Mwenye kaka ambaye binti, sababu Daudi alikuwa na wake wengi, kwa mtoto wa mama mdogo akampenda mtoto wa mama mkubwa, akaenda kumtongoza ni ngumu, akambaka. Yule kaka mwanae dadake aliyebakwa akamuua mdogo wake aliyembaka mdogo wake. Kesi ikaendelea. Baadaye ile mtoto akaja akapindua baba yake kwenye kiti cha enzi akamiliki yeye, na tukaona baadaye akaenda akachukua wake za baba yake, akaenda juu ya paa la dari akaanza kuzini nao mbele ya macho ya Israeli wote. Lakini hii adhabu ilikuwa ni ya Daudi. Nabii alipofika alimwambia, Mungu anasema hivi, kwa kosa hilo lifanya nitakuadhibu. Na akaambiwa adhabu yako ni hii, hili jambo umelifanya kwa siri, ila mimi nitalifanya kwa wazi. Nitachukua wakezo na kumpa jirani yako. Ese ilikuwa ni adhabu ngumu kidogo. Na hili jambo litafanyika kwa wazi. Na kweli mwanae akaja kulipia makosa baba yake Daudi, akazini na mama zake wadogo, au akazini na wake za baba yake mbele na watu wanaona. Lakini adhabu ya Daudi ili asikie inakuwaje ukichukua mke wa mtu. Mungu nisaidie sana. Sasa nataka niseme kitu kidogo. Kuna watu wako hapa wanalipia adhabu ambao sio ya kwao.
Wanafanya uovu, dhambi za kunuka, lakini ile dhambi ni adhabu ya baba na mama au ni adhabu ya babu na bibi, wao wanailipia sahihi. Maana laiti Daudi asingezini na kuua, watoto wasingebakana, wasingeuana. Alifungulia kuuana na kuzini. Sasa kuna watu ambao wanapitia mahali pagumu sahihi, wako hapa ndani, lakini kile ambacho wanapitia hakiwahusu, ila kimeachiliwa kwenye familia za kwao, kimeachiliwa kwenye ukoo wa kwao.
Amina. Amina.
Na ikishafanyika, sasa Mungu alimwambia uovu umeingia nyumbani mwako. Kwa hiyo kiti cha miungu kikipewa nafasi ndani ya ukoo au familia, kinatengeneza mfumo wa maisha kwenye familia. Absalom hakutaka kuua, mfumo uliruhusu auwe.
Amina.
Tamari alijitunza, alikuwa na maono ya kwamba mume anayemwoa kwa ndoa ni mume wa kwanza. Ndoto ikauliwa na mfumo wa kiti cha miungu kwenye familia yao.
Amina.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukapitia sahihi, unakemea lakini haviondoki, unashambulia haviondoki, lakini kumbe huo ni mfumo wa kiti cha enzi cha miungu ambao umepewa uhalali kukaa ndani ya ukoo, na ni katiba kamili na ni sheria rasmi. Kwa hiyo usipojua ni namna gani unaenda kinyume na hiyo sheria, inakubana, unataka au hautaki.
Amina.
Tuliona kwamba Danieli kule Babeli, kule Uajemi, kulikuwa na sheria wa Medi na Waajemi isiyobadilika, na ile sheria ilikuwa inaongozwa na kiti. Tumeona ulimwengu wa roho, malaika anasema wafalme wa Uajemi walimzuia siku 21. Kwa kwenye kiti ameketi Dario, lakini kiti alichoketi si chake, ni cha miungu. Kwa hiyo miungu inatimiza makusudi yao kupitia kiti ambacho ameketi Dario. Na Dario akakamatwa, akaingizwa kwenye mfumo wa kiti wa kuwa mtumishi wa Bwana hata kama hataki. Nini? Mfumo wa kiti uliruhusu kufanya vile. Ashukuriwe Mungu kwa neema yake, akaachilia neema kwa Daudi asiuawe, akatupa katikati ya simba, lakini Mungu akakamata makanwa ya simba na makucha ya simba ili Danieli asife. Kwa hata wewe unaishi kwa sababu Bwana amekupa neema. Kuna mapepo yakishakuwa siku nyingi, maana upo ndani ya mapango, umefungiwa huko, lakini kuna neema Mungu amekusaidia katikati ya vita za mauti, katikati ya vita mbalimbali, lakini bado unaendelea kudumu kwenye neema ya wokovu. Ni kwa neema tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuingia kwenye pointi ya leo. Juma leo nasema utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia na ukoo. Jana tunaona utendaji kazi wa kiti, lakini leo nataka tuangalie utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia. Kiti kinatengeneza serikali. Utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia na ukoo. Utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia na ukoo. Mwanzo 16:1-6.
Utendaji kazi wa katiba ya kiti cha miungu ndani ya familia na ukoo. Mwanzo 16:1-6. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema katiba ya miungu, utendaji kazi wake ndani ya ukoo na familia inatumia kitu kinaitwa mila na desturi, kwa sababu inatafsirika tofauti. Ikitenda kazi kwenye ngazi ya taifa, hiyo katiba inakuwepo, lakini udhihirisho wake ni tofauti na ngazi ya ukoo na kabila na familia. Sasa tunaona Sarai wametoka na Ibrahimu, wameenda nchi ya Kanaani, na Mungu amekuwa nao, ameahidi baraka na ameahidi uzao, lakini wamekaa miaka 10 hakuna mtoto. Sio miaka 10 ya ndoa, ni miaka 10 ya kukaa pale Kanaani. Na sasa Sarai ujasiri umeisha, akakumbuka kwao kuna mila inayosema ukiona hauzai ni halali kuchukua house girl ukampa mumeo au mkewe azae, na mtoto akizaliwa hawe kijakazi anakuwa ni wa kwako. Akasema kwa hiyo maadamu yupo sasa mzee, sisi kwetu kuna mila hii, kwa sababu nakupa kijakazi awe mkeo, tuwe bi mkubwa na bi mdogo, ili nipate mtoto kupitia yeye. Na hakujua kitu gani ambacho anatenda na athari yake. Haleluya! Baada ya kumpa kijakazi, akamtoa kwenye ngazi ya house girl na kuwa ngazi ya kuwa mke. Kwa hiyo ni shifti, siku 5 za kwako, siku 5 za kwangu. Nikiosha vyombo natakiwa upike, mimi nikipika natakiwa ukafue. Kwa hiyo sasa akashangaa ghafla, ile hali ya ujakazi imeisha, wamekuwa ni wake wawili ndani. Anasema nimekupa kijakazi wangu, nami nimekuwa duni machoni pake baada ya kupata mimba. Na sasa maana huko figo zimetanuka akikaa, mama samahani, kuna kalimao hapo. Anataka ajue kwamba huko ndani kuna mambo yameshaingia, lakini kwa mama hakuna mambo. Kwa hiyo kuna vitu anavifanya fanya ni mama ajue kwamba huko ndani bwana tayari.
Anasema alipopata mimba nimekuwa duni machoni pake. Si hata kwa wadada bwana. Kuna kabinti ka miaka 15, 16, akishabeba libaba kama babake, mamake anakuwa duni machoni pake. Kabla twende shamba, nasema nenda kwenda shamba. Tumonao wawili hapa ndani, ujue tayari kuna majibu mwanao akiyatoa, ujue ni tayari huyu ni mkubwa mwenzio. Kwa hiyo na nidhamu unaposema naye. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo Sarai katengeneza bomu, ndoa imeingia matatani, ugomvi na mume umeanza, lakini yeye ndio chanzo cha ugomvi. Nini? Katiba imetengenezwa na miungu kwamba tumzuie Sara kuzaa ili ajiingize mwenyewe kwenye mfumo na vizazi vyake. Sara si kwamba alikuwa azai, tumbo limekamatwa kwa sababu kwao hakuna ndoa kama ile. Kuna ndoa za wake wengi, kuna zinaa, kuna kila kitu. Kwa hiyo unapofunga ndoa kama kwenu kuna zinaa, sio kwamba vita imeanza, ndio vita ndio asubuhi yako ya vita.
Amina.
Hujanielewa sawa sawa. Watu wanajua ili roho ya zinaa kupige ni uzini. Unaweza usizini, lakini roho ya zinaa ikakupiga, inakupiga kwa kupiga ndoa yako. Inaweza ikapiga kuzuia uzao au ikaruhusu uzao, lakini ni wa kwao. Sasa kila kitu kimefanyika hapa. Sara amejiingiza kwenye mfumo, ameruhusu katiba ya miungu iruhusu mfumo kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kaandika vitu hivi vichache. Ibrahimu amevuka kwenye vita ya miungu, lakini Sara alikuwa hajavuka. Ibrahimu alikuwa amevuka kwenye vita ya miungu, lakini Sara alikuwa hajavuka. Ibrahimu alikuwa amevuka kwenye vita ya miungu, lakini Sara alikuwa hajavuka. Ibrahimu alikuwa amevuka kwenye vita ya miungu, lakini Sara alikuwa hajavuka. Pointi ya pili, miungu ilitumia mila na desturi kuipiga ndoa ya Ibrahimu na Sara. Miungu ilitumia mila na desturi kuipiga ndoa ya Ibrahimu na Sara. Miungu ilitumia mila na desturi kuipiga ndoa ya Ibrahimu na Sara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mlango uliotumika ni mila na desturi. Tuje kwako. Kati ya mlango mkubwa wa ndoa kupigwa na uzao ni kipindi cha maandalizi ya kufunga ndoa au maandalizi ya kuoa. Kuna vitu ambavyo vinaingizwa kwenye mahali. Katika vitu ambavyo baadhi vinaingizwa kwenye mahali, vinaingiza ndoa inayofungwa kwenye mfumo wa miungu.
Mfumo wa kiti cha miungu, na miungu inaingia na kutoka kwenye ndoa kama itakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabila moja sitalitaja hapa, kwamba wao ukitaka uende kuoa, cha kwanza peleka pombe. Mimi sitalitaja hilo kabila. Unapeleka pombe inaitwa denge, na kwa kipimo chake. Sasa kuna watu walisema janja ya nyani kula mahindi bichi. Sasa kuna watu huwa wanatengenezaga mazingira mazuri ndani ya uovu. Wanasema hivi, kwa kuwa mimi nimeokoka, nitapeleka makreti ya soda, sio pombe. Umepeleka kreti za soda, umepeleka nini? Ni sadaka imetimia pale pale. Kilichotakiwa ni sadaka ipelekwe ya kwanza, miungu ipokee, mizimu ipokee. Kuna vitu vinaitwa mkaja. Anakuja nani kwenye huo mkaja? Kuna vitu vinaitwa kondoo la mama mtu. Kuna blanketi si la shangazi. Kuna nguo ya bibi. Sasa ukimwona bibi aliye hai anavaa na bibi aliyekufa vizazi vinne. Kwa hiyo kuna namna vitu vilitengenezwa kimila. Na hawa watu ukiwaambia hivi, aise, nataka nilete mahali, niambie nitoe mahali ni shilingi ngapi, hawataki. Hapa tunataka mbuzi, tunataka kondoo, tunataka blanketi. Wanasema wakutajie vitu, blanketi shilingi fulani, shilingi fulani, shilingi fulani, shilingi fulani. Lazima wako, kwa sababu wakama tunataka milioni 1, hutaingia kwenye mfumo. Kwa lazima uingizwe kwenye mfumo. Sasa walioko hapa ndani wangapi wamevuka kwenye hiyo vita? Ila kama umevuka ulipofunga ndoa, inua mkono juu. Kama hukuingizwa. Alafu nasema jamani, ndoa, ombeni ndoa. Uliuza mwenyewe kwa miungu. Tena ipo eneo miungu ipo iko hapo kikatiba. Unajua kati ya vitu hatari, ukivunja katiba ni kesi ya uhaini mzee. Ukivunja sheria ni adhabu, lakini ukivunja katiba ya nchi imekula kwako. Hata anapoapisha rais anaambiwa bwana, kiapo chake nitailinda katiba ya nchi kwa gharama. Sasa na wewe ulishaapishwa ise kwamba kwenye hii ndoa nitalinda katiba ya miungu kwa gharama yoyote. Mzee akitoka nje, ni gharama yoyote, vumilia. Watoto akibakwa kwa ndani, ni gharama yoyote, vumilia. Wakija na watoto asubuhi na jioni, ni gharama yoyote, vumilia. Ulishapa kifo tu kitutenga kama kwamba kanisani shapa kule kwa miungu, kwenye katiba ya miungu. Mnaniangalia kama mnioni. Mnaniona vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Biblia inasema tukose kuzijua hila za Ibilisi. Kama Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani, akapigwa chenga ya kutosha, akajikuta anaingia kwenye katiba ya miungu na akaingia kwa kijakazi na mtoto kaja. Sasa tuone kimbembe kilichoendelea hapo. Andika pointi inayofuata. Nguvu ya kiti ilipiga tumbo la Sara ili ipatikane sababu ya kuwekeza kwenye uzao wake. Nguvu ya kiti ilipiga tumbo la Sara ili ipatikane sababu ya kuwekeza kwenye uzao Wake. Nguvu ya kiti ilipiga tumbo la Sara ili ipatikane sababu ya kuwekeza kwenye tumbo lake. Taka nisome kidogo, kuna mstari tulisoma siku ya kwanza, turudie hapa ili uelewe kitu ambacho kimejificha kwenye hiyo changamoto. Kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 32 na 33 nitasoma. Kutoka pointi inasema nguvu ya kiti ilipiga tumbo la Sara ili ipatikane sababu ya kuwekeza kwenye uzao wake. Kutoka 23 32 33 anasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Mungu asaidie sana. Tanzi ni mateso ambayo yanaachiliwa kwako ili urudi kuisujudia ile miungu unataka hautaki. Akasema mkitumikia miungu na kufanya agano, akasema itakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa hiyo kilichotokea kwa Sara, miungu ilihusika kuandaa mazingira ya kutenda dhambi. Miungu iliachilia tanzi kwa Sara, tanzi ya kutokupata mtoto kwa wakati wake. Kwa hiyo akatafuta njia mkato wa kupata mtoto, akachukua kijakazi sawa na mila za kwao, akampa mumewe. Akajua shortcut italeta msaada, kinyume chake ikaleta ugomvi mkubwa kwenye ndoa yao. Toka wameoana hawakuwa na ugomvi hata siku moja. Ugomvi ulianza na kugombana mbele za Bwana. Tena akasema Bwana na hukumu katikati yetu. Yeye ndiye ambaye amesababisha, alafu anatafuta tena ugomvi na mume wake. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo tanzi ni kile cha kuzuiliwa mimba ili uteseke, utoke kwenye channel. Na alipotoka kwenye mwelekeo, ilitengeneza mfumo wa katiba ya miungu kutenda kazi kwake na uzao. Labda niseme hivi, miungu haitosheki tu kuwa na wewe, inakutaka wewe na uzao wako. Kwa hiyo inakutengenezea mazingira ya wewe kuipa nafasi kwenye uzao wa kwako, ili ishi kizazi baada ya kizazi na wewe. Sasa tuone mfumo ambao ulivyoingia kazini kukamata uzao wa Sara. Mwanzo 29 20 hadi 31. Mwanzo 29 20 hadi 21. Nitakwenda kusoma 20 hadi 31, samahani, 20 hadi 31. Yakobo akamtumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Labani akakusanya watu wote mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake Akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake, Bilha awe mjakazi wake. Akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Labani ni ndugu yake na Sara. Wakati Isaka anataka kuoa, Ibrahimu akasema aende kwa ndugu zake akapate mke. Akatuma Abimeleki akampatia mke kwa ndugu zake. Sasa Isaka anataka Yakobo naye apate mke. Kamwambia, nenda kwa ndugu wa mama yako ukajipatie mke. Sifurahii uchukue mke kahawa Kanani ambao tunakaa katikati yao. Kwa hiyo Sara, Rebeka na Labani ni ndugu. Mungu asaidie sana. Tumeona Sara alikuwa na kijakazi Misri, na ukifuatilia Isaka alipokuenda kumwoa Rebeka, alikuja Rebeka akapewa na kijakazi wake, na tunaona Rebeka naye alikuwa tasa, lakini Isaka akamwomba Bwana kwa bidii, akalifungua tumbo lake, akazaa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mapacha. Sasa tunakuja kuona Yakobo, baba akamwambia nenda kapate mke kwa mjomba. Anaenda kwa mjomba, akasema nimempenda binti yako Raheli, nitamuoa yeye. Akasema sawa, mshahara mahali, nitafanya kazi kwako miaka 7 nikichunga kondoo wako. Sasa mila ya kina Labani nasema haiwezekani mkubwa aolewe kabla ya mdogo. Kwa hiyo akamchezea mchezo fulani, akamfanya harusi kila kitu usiku na taa zimezima, akapewa kijua kama ni Raheli, kumbe ni Lea. Asubuhi nakuta kuna bomu. Sema mzee akasema hamna shida ise. Nina mpango nataka nikupe hawa wawili, uwe na wawili. Lakini hakuwa na ndoto ya kuwa na wanawake wawili. Ila mila na desturi za kina Labani zimepiga ndoto ya Yakobo. Mfumo wa kiti. Tumejifunza kwamba kiti kina mfumo wa maisha. Kama upo ndani ya familia, kama hujajitenganisha na mfumo wa kiti, utaingia unataka hautaki.